Bana, kama unafuatilia vizuri sana kwenye social media Instagram, nazungumzia kuna moja kati ya comedy ambazo zina trend sana ya juu ya mshikaji ambaye pia anaonekana kwa asilimia kubwa akijisnap, akijirekodi video kama anakimbia. Sasa amekuja na comedy ya aina yake kabisa. By the way, pia kama hujaziona basi video hizo ni hizi hapa.
Naomba sisi ambao tunavaa suti tuwekewe ulinzi. Kuna kibaka ameniona hapa kama nimevaa suti akajua nina hela. Hajui haya tu ni mavazi tu kama mavazi mengine. Asanteni wa Tanzania na serikali kwa ujumla. Hatimaye msafara wangu umefikia Dar, nimeshafika Dar, na kama mnavyoona hapa nipo kwenye Ubungo flyover. Cheki, look like this, look, look, hey, hey. Lakini nilikuwa naiomba serikali ombi moja, wakati wanaijenga hii flyover mimi sikuwepo, nilikuwa naomba flyover irudiwe, flyover irudiwe, flower irudiwe.
Anyway, namzungumzia MCMBONEKE. By the way, jamaa anatokea pande za Mbeya na bahati nzuri nimekutana naye tuweze kupiga naye story tuone namna jinsi gani ambavyo ameweza kufika Dar es Salaam na ilikuwa kuwaje na vitu kama hivyo. Mzee, inakuwaje?
Kama kaa fresh man.
Fresh eh? Okay. Hongera sana mzee. Una trendi.
Ah, inshallah, asante sana.
Mji wa kwako sasa hivi.
Ndio hivyo.
Okay, sawa. Anyway, safari kutoka Mbeya mpaka Dar es Salaam so far ilikuwaje? Mara yako ya ngapi kwanza kufika Dar es Salaam?
Ni mara yangu ya kwanza. Ya kwanza kabisa. Nimepata changamoto nyingi ninavyokuja huku kwa sababu nimekuja usiku. Kwa hiyo ni mara yangu ya kwanza. Kwa hiyo nilikuwa nawasumbua watu. Jamani hapa panaitwa wapi? Jamani hapa mpaka mzee fulani nilikaa naye alinipiga kofi. Alinipiga, acha kunisumbua wewe. Yeah.
Kwenye basi.
Acha kunisumbua mimi. Basi ndio changamoto niliyopata toka kule, lakini nimeyafahamu baadhi ya maeneo. Yeah.
Nimeona clip yako unadai kwamba umetoka Mbeya like kama yule mshikaji aliyekuwa anakimbia anatoka mshabiki wa Yanga yule.
Yeah. Ile pale baada ya kuambia mashabiki sasa kwamba jamani nataka ulinzi. Msafara wangu ushafika Dar es Salaam. Yeah, nishafika na kweli nimefika kama unavyoona.
Okay. Sawa, nataka kusikia kutoka kwako idea ilitokana na vipi? By the way, una trend sana. Unajua ni comedy ambayo umekuja nayo na comedy kibongo bongo, unajua mpaka create kitu kama hicho huwa ni adimu sana. Nataka kusikia kutoka kwako ilikuwa kwaje ule, yani hiyo idea ilitokana na nini mpaka ukaamua kufanya kitu kama hicho?
Hii idea naweza nikasema nilipewa na Mwenyezi Mungu kwa sababu ilikuwa ni siku ya Jumapili. Nilipiga suti mwenyewe, nikaenda nikasali. Sasa katika kusali nilitoroka kanisani. Sasa njiani sikuikuta lift yoyote, inabidi niwe natembea. Lo, unajua sisi waumini, mimi ukiachana na hivyo mimi na hofu ya Mungu, waumini. Kwa hiyo unakuta sometime unakuta unaongea na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akasema, hebu fanya hivi. Kiukweli pale nikajichukua simu. Jamani, samani, sisi tunaovaa suti tuwekewe ulinzi. Sure, na hiyo siku ni vibaka walikuwepo nyuma.
Walikuwa wanakufukuzia wakukabe.
No, wale vibaka walinikata jicho. Sasa ile jicho nilivyoona nikasema, hawa vibaka. Na mimi maskini hapo hata ningekabwa. Sikuwa na hela chochote. Yale ni mavazi tu. Yeah.
Na una pisi ngapi za suti?
Mimi sina suti na pisi moja tu ya suti.
Ndio ile ile ya blue.
Ndio ile ile tu ya blue. Sina suti nyingine.
Mara ya kwanza umefika Dar es Salaam leo na clip ambayo imetrend sasa hivi tunaiona kwa asilimia kubwa ni pale ambapo umeenda kwenye ile flyover na unataka ile flyover irudiwe kujengwa yani. Kwani kama kadrama fulani umeleta. Ile sofa umeionaje ile flyover kwanza?
Kwanza imekuwa surprise kwa sababu nilikuwa nasikia tu kwenye redio Dar es Salaam kuna flyover. Kwanza unajua flyover hivi tafsiri yake sielewi, ni Kiingereza, napo inakuja kwenye Kiingereza flyover. Kwa hiyo pia kutokana na hicho nimejifunza ka Kiingereza flyover, lakini bado maana yake sijui. Lakini flyover ni nzuri. Pale juu nimefika nimekimbia, lakini nilikuwa naogopa.
Ulikuwa unaogopa?
Kwa sababu huku magari vu, vu. Kuna gari moja sasa sijui likaja hivi sasa nikajua linakuja kwangu. Sasa ile ni flyover, ni first time mimi kuiona. Kwa hiyo ndio hivyo.
Okay. Sawa, una trendi sana, tumeona baadhi ya clips nyingi na unajua comedy kibongo bongo bana, lazima ujipange. Unajua ukija na style moja tu, style ambayo pia unaionyesha, labda kuna vitu vingine tofauti ambavyo unavifanya tofauti na ile style ambayo unajirekodi ile clip kama unakimbia.
Yeah. Mimi ukiachana na ile pale style, Tuseme tu ukiachana na hiyo hapo style ya hiyo ya nanili ya kukimbia na style nyingi, sema sijapata stage kwa sababu mimi pia ukiachana na hivyo mimi nafanya stand up comedy.
Ah, okay.
Yeah, stand up comedy. Yeah.
Okay, tunataka kuona vitu ambavyo tofauti kabisa na hivyo. Stand up comedy ya namna gani ambayo unaifanya? Tutaamini vipi unaweza ukatuchekesha na tofauti na style ambayo umetuchekesha?
Mimi naweza nikasema kwa hapa siwezi kwa sababu niweza nikatoa hapa afu watu wengine wakaniiga. Sasa natakaje siku nikipata stage au jukwaa nije nionyeshe hiyo style afu watu wajaiona. Yeah.
Umeona baadhi ya comedian wanakugeza na ulivyoona I think utakuwa umeona ile clip ambayo pia ameonekana mkali wenu yule mchekeshaji ameiga ile style yako kama anakimbia. Uliona ile clip?
Ya ile clip niliiona lakini kupitia mashabiki. Nilipigiwa simu, oya njoo kuna mtu huko amekuiga huyu. Yeah.
Okay, ulichukuliaje baada ya kuiona mkali wenu amerekodi clip kama hiyo ambayo wewe unaifanya style yako?
Kwanza mimi nilishukuru sana, nikaona imepokelewa na watu wengi sana. Yaani ni jambo nimshukuru sana kwa sababu mtu kama yule kusupport kitu ninachofanya nilishukuru.
Kwenye mitandao ya kijamii naona kuna MC Mboneke zimekuwa nyingi sana. Sasa pengine labda mtu labda anatamani, sometimes naona comment kwa mashabiki hasa kwenye pages za umbea, watu wana comment sema huyu jamaa anatumia jina gani kwenye Instagram? Kuna nyingine ina followers kama 40K, nyingine kama sijajua Instagram yako ni ipi hasa.
Mimi mpaka saizi niliacha ilikuwa na 50K. Na ukitaka nanili ya 50K. Sasa ile Instagram yangu ya ina 50K, lakini hizo zingine nimeposti kule kwamba nimeorozesha baadhi ya nanili, baadhi ya account fake zile. Kwa hiyo nikasema jamani, na ni kweli, ngoja kwanza hili swala nizungumze. Na ni kweli unakuta kuna watu wanatumia zile account fake zao. Mimi sikatazi, sawa, sikatazi na washukuru. Lakini wanachokuja kuharibu ni kitu kimoja. Watu wanakuja wa matangazo wanawapokea, unaona? Wanananili sijui, afu watu wamelalamika, unakuta matangazo hayo hawayaoni kule, unaona? Hasa moja kwa moja nanili wale pale watu tuseme wanajua ni MC Mboneke mimi wakati ni fake. Kwa hiyo malalamiko nimeyapata. Mimi siwakatazi kufanya hivyo waendelee, lakini kuna nili sasa kuwadhulumu watu, hicho ni kitu ambacho kikweli sio kizuri, sio kizuri. Yeah.
Sasa umeanza kuwa mkubwa by the way, Dar es Salaam wanakufuatilia na Bongo nzima wanakufuatilia sasa hivi. Kuna management, una management sasa hivi ambayo unafanya nao kazi, kuna deals zozote ambazo pia maybe watu wanakufuata DM kwa ajili ya kufanya nao kazi?
Yeah, management ipo. Yeah, management ipo, Mr. Beno. Yeah. Deals zipo zinakuja mbali mbali, lakini deals zote maana yake itifaki zote, yani mimi sihusiki nazo, anahusika nazo management. Yeah.
Sawa, kwenye Instagram yako nimeona kuna namba ya simu pale, ni namba ya manager au namba yako? Kwa sababu unajua usumbufu utakuwepo. Unajua sometimes labda watu wanaweza kuwa wanakufuata DM, wanakupigia simu. Umejipangaje na kama ile namba yako ni namba yako ambayo pia iko kwenye Instagram au
Kwanza mara kwanza niliweka yangu, lakini nikakuta usumbufu mwingi afu siwezi yes, yani mzigo ni mkubwa ule, so kwa hiyo nika change number. Kwa ni ile namba ni ya meneja yangu mimi hapa anayenisimamia. Kwa hiyo kuanzia hapo mambo yapo sawa.
usumbufu wa namna gani ambao unaopata? Watoto wa kike wanakusumbua sumbua au?
Ya watoto wa kike wananifuata. Sasa kuna mmoja alinifuata sasa ni usiku, naomba nikupigie video call unichekeshe. Sasa kidogo sisi tuna hofu ya Mungu, afu ni mtoto wa kike usiku, kwa hiyo anatutafutia dhambi na laana.
Hofu ya Mungu kwa maana kwamba wewe ni unahubiri au unafanyaje?
Ya hofu ya Mungu yani kwamba mimi nasali, yani kwamba Mungu, yani Mungu ndo kila kitu kwangu. Ndio maana mara nyingi natumia sana we trust in God. Yeah bro.
Okay.
Yeah.
Sawa. By the way, yuko na meneja wake, sio mbaya, ni jamaa ambaye pia anamsimamia. Nataka kusikia kutoka kwako bro, inakuwaje? Uko fresh?
Shwari kabisa.
Mzee, mbona unakimbia? Njoo kwanza bwana. Mbona jamaa yako anakimbia?
Eh,
Okay, sawa. By the way, jamaa tumepiga naye story, ametuambia kuhusiana na jinsi ambavyo una manage, ndo manager I think, sio?
yeah.
Ni unaishi hapa Dar es Salaam au unaishi mkoani pia?
Mi niko hapa Dar es Salaam. Yeah, niko Dar es Salaam. Mi nilianza kufika kabla yake mjini, ila mi sikukimbia kama yeye alivyokimbia mpaka town. Ila mi pia nilikuwa Mbeya kwa sababu kihistoria Mboneke Kabla yani sijawa hivi kwenye title nilokuwa nayo leo, nilikuwa na project inaitwa Kipaji Bidhaa Platform ambayo ilikuwa ina organize wa vijana ambao wana talent tofauti tofauti, akiwepo comedians na kadhalika. Kwa Mboneke alikuja kwenye interview kufanya usaili, tukaiona kipaji chake, then tukaanza kufanya naye kazi, akawa anafanya kwenye matamasha ya Mbeya. Kwa brand ikaanza kukua akiwa yuko Mbeya. Kwa hiyo naweza nikasema Kipaji Bidhaa ndo ambayo ilimtambulisha Mboneke kwenye upande wa stand up comedy, lakini na kufahamika zaidi na watu. After that project ilikuwa ni mwaka jana, mimi nikawa nimekuja Dar es Salaam. Baada ya kuja Dar es Salaam ndo akawa anaendelea kufanya na vile vya mitandaoni ili at least watu wasimsahau. Wakati anafanya vya mitandaoni ndo ikatokea hiyo imeclick tena watu wamemuelewa zaidi. Kwa hiyo sikuwa meneja wake pase, kwa sababu alikuwa anakuja tunashirikiana kwenye hiyo project, lakini akasema no bro, nahitaji kwa sababu wewe ndo umetoka, nimetoka kwenye mikono yako na unajua vizuri nini ambacho mimi nakihitaji, na nimefanya kazi na wewe kwa muda mrefu almost mwaka. Kwa naomba wewe ndo utahusika kwenye swala zima la kucontrol kila kitu kinachonihusu.
Mmesaini mkataba, baadaye sije kwa jamaa akaanza kupata deals ukawa unampiga. Unajua tunajua meneja nyie asilimia kubwa ukiona kijana na talent afu mwisho wa siku vinaweza vikatokea labda kuna deals za milioni 10, milioni 20, baadaye mambo yakaenda ndivyo sivyo.
Okay, cha kwanza naitwa Mr. Teacher, wananiita hivyo na ndio jina langu ninalolitumia. Niko very professional kwenye mambo hayo, lakini pia ni vitu ambavyo huwa najua kesho inatokea nini. Kwa hiyo kabla ya ndio maana aliongea vitu vingi kwa simu, lakini nikasema no, inabidi uje mjini. Kwanza huyu kwenye swala zima la contract mtashuhudia. Kingine, mimi naitwa manager kwa sababu na act on behalf ya yeye, kwa sababu kwa saizi amefika na bado hatujapata management, umeelewa vizuri, ambayo inaweza ikamshikilia. So na act kama brother, lakini kwa wakati huu kwa sababu nahusika na mambo yake mengi yote, ina maana mwe manager tu. Na ina maana sasa endapo sasa tukaja kupata hiyo management, kwa saizi mimi na yeye tutaingia contract ya mwanasheria tu na yeye basi, kwamba okay, ikitokea ile namna gani inakuwa hivyo, lakini mambo yote ambayo yanaendelea tunafanya mimi na yeye, na hiyo haitoshi. Kesho tutakuwa BASATA kwa ajili ya kufanya registration yake ya yeye kama msanii, umeona. Lakini pia maana ya kufanya hivyo ni kwa sababu tunataka vitu viende official zaidi. Pia ina maana milango iko wazi. Mboneke hana management as kwamba kuna mtu ambaye yupo nyuma anatia, yani kwa sasa tunafanya kazi mimi na act kama brother, lakini pia na act kama manager wake, kwa sababu mambo yote yanayomuhusu mimi ndo na deal nayo.
Kwa hiyo unafanya kazi kishikaji, sio
Kwa hiyo kama kuna mtu anataka kuinvest kwa Mboneke na talent yake, timu yake ipo, ata invest kwa timu na sisi tupo, then tutafanya kazi, lakini yani sio kwamba ni manager yule ambaye anakuwa manager then anakuwa sponsor then anakuwa kila kitu.
yake. Ikitokea labda let's say kuna comedian kibongobongo amekuja wakaenda viral sana, afu mwisho wa siku hatujawaona. By the way, tunakumbuka last time alikuwepo jamaa mmoja ambaye anaitwa someone nani yule jamaa wa mkoani yule Chikumbalanga, na sasa hivi hatumuoni tena. Vipi ata maintain vipi?
Cha kwanza hata maintain kwa sababu I know Mboneke. Yaani kwa nini nilikubali mimi niwe manager wa Mboneke? Unajua hamna kitu kigumu kama kuwa manager. Ambao wanafanya issue za management wanajua. Huyu anafanya comedy. Kuna wakina Seki walikuwa na manage watu kama wakina Mpoki, wana manage watu kama wakina Joti Masanja ambao of course wanakuwa na vitu vyao vikubwa. Lakini kwa nini mpaka leo wale wali maintain? Wali maintain kwa sababu mtu alikuwa nyuma yao alikuwa anajua watu ambao walikuwa wamebeba zile talent wana hasira kiasi gani na zile talent. Tunaanza kumuona Mboneke anakimbia tu, lakini Mboneke toka ameanza kufanya comedy ni kitambo kirefu. Na kama disappointments alizokutana nazo ni nyingi pia, lakini pia maisha yake ya nyuma ni inspiration kwake ya kufanya yeye aweze kupambana. Kwa hiyo mwisho wa siku sidhani kama anaweza akalegeza, kwa sababu ni kitu ambacho kila muda na kila saa huwa namsii. Wanamcheck saizi mastaa wengi sana, anambia sikia, siku zote wewe saizi ndo upo hapo kati. Bidhaa yoyote inavyoingia sokoni for the first time inaweza ikakubalika sana. Ila mwanadamu ana tabia ya kuchoka. Umeshajipanga kufanya kitu gani, kutengeneza bidhaa gani mbadala ile bidhaa yako ili uendelee ku maintain, kwa sababu kuna mawili. Kama talent yake watu wataizoea, ina maana either aje na kitu kipya ili watu waendelee kumfuatilia, au aje mtu mpya ambaye atabadili kwa Mboneke. Kwa akubali either saizi time yake aichezee anavyotaka, atapata totals wengi sana, DM nyingi sana, simu kibao na vitu vyote, lakini akumbuke kwamba tomorrow anaweza akapoteza everything na akarudi tena wapi? Mkoani. Kwa kuna vitu kama hivyo, lakini I believe in Mboneke, namfahamu vizuri, nafahamu namna anavyopambana. Kwa hiyo na pia ni mdogo wangu pase, na nimemshinda miaka mingi, nimemshinda kila kitu. Kwa hiyo ina maana najua tunaweza tukadai.
MC Mboneke, sijaelewa, umeshangaa kuna kitu brother ameongea hapa. Kitu gani umeshangaa hivi?
Ya, kiukweli maisha ya huku Dar es Salaam ni mazuri, ila kauli aliyosema kurudi kule kule, jamani, ndio nilichoshangaa.
Kwamba hutaki kurudi mkoa eh?
Hata kurudi mkoani amenogewa na flyover.
Flyover Ubungo.
Yeah.
By the way, najua umepiga piga shopping kidogo hapa Vunja Bei, au sio? Umeonaje duka la Vunja Bei?
Yeah, limejaa, lipo vizuri.
Au sio?
Lipo.
Unatamani kumuona Vunja Bei maybe?
Yani natamani kichizi, yani natamani, maana namuonaga tu na kwenye akaunti yake ya Vunja Bei tu basi namuona. Lakini sijaimuona live. Sijaimuona live. Sasa afu kitu kingine nataka nijue Vunja Bei naye ana pua kubwa kama yangu. Unajua vitu vingine.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.